Mtazamaji, tunaendelea moja kwa moja katika wasaa wa kusemezana na kubadilishana mawazo ili kuimarisha nyumba zetu, na kwa hivi sasa tunaungana naye Bi Msafwari wa kaunti ya Mombasa na pia vile Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na ikiwa hoja yetu ni kuhusiana na watu kujikubali jinsi walivyo, maanake kuna njia za mkato watu wamezitafuta ili kuweza kufika pale kwenye ule utepe ambapo ni maisha ya ndoa. Je, ni muhimu utumie njia za mkato ama uwe na subra, siku yako itafika?
Naam, kuna mmoja hapa kabla Bi Msafwari azungumze anasema, kwa nini tutoe Mungu makosa kwa kujiongeza? Ni wakati wa kujikubali vile tulivyo. Kama mwanamume amekupenda, amekupenda. Wanawake tujue kuwa shape itatuingiza kwa ndoa haraka, lakini tabia itatutoa huko mbio zaidi. Tujikubali jinsi tulivyo. Huyu ni Ann kutoka Kisii.
Na tuanze na hapo. Bi Msafwari ametoa kauli nzito, anasema shepu itakupa ndoa, anakubaliana na 100%, lakini shepu haitakuwa katika ndoa kwa miaka mingi.
Lakini tabia ndio muhimu, na kwa kweli kabisa amesema kweli tabia ndio muhimu, lakini naona pia wanaume wanachangia, kwa sababu niko na mama mmoja ambaye huwa ananiambia kwamba wakati mwingi wanapotembea na mume wake, wakitembea anamwambia, my dear, hebu angalia.
Unasema?
Sasa akiona mwanamke kama ako na shape, kwa mfano ni mnono, anamwambia hebu angalia pale. Sasa yule bwana anakuwa na hamu sana ya kuangalia mwanamke ambaye ako na makalio makubwa. Sasa anasema kwamba akiona, yani ananiita na ataangalia mpaka huyo mwanamke atokomee. Sasa huyo mama labda rohoni mwake huwa anafikiria labda katika shape yake labda haina hivyo, alafu labda aone kwamba anaweza kutafuta njia ya kuongezea. Lakini mimi kwa upande wangu ningesema kwamba hili si jambo la kuongezwa kabisa, kwa sababu kama ni jambo la kuongeza utaongeza, na wakati mwingine haya mambo yatakuishia. Na mtu akikupenda, nataka kusema kwamba hakuna mwanamke anaambiwa kwamba labda ana shepu mbaya ama ana shepu nzuri, alafu huyu mwanamke wa shepu mbaya akakosa mtu wa kumpenda. Kila mtu, kila shetani ako na mbuyu wake, hata akiwa mbaya namna gani, kuna mwingine mahali halali kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hivyo mimi nasema kwamba jipende vile vile ulivyo, lakini ukisema kwamba unasema kwamba mimi nitakwenda kuongeza, kuna mmoja aliongeza, badala ya ongezeke yote likaongezeka moja, moja likabakia hivyo hivyo. Sasa huoni kama hayo ni maradhi ambaye mtu anayaweka? Kando na hayo, kuna mavazi siku hizi amekuja, kuna suruali zinanunuliwa kabisa special ambazo ziko na shape, zinakuletea paja, zinakuletea shape mpaka ukitembea unaonekana yule. Maanake kila mahali pako sawa. Lakini je, mvua ikinyesha inakuwaje? Kwa hivyo mimi nasema jikubali vile ulivyo. Na ni vizuri uwe vile vile ulivyo, hata kama wewe unajua kwamba okay, kama mimi najielewa kwamba okay, mimi si mzuri, shape yangu labda ni mbaya, lakini hivyo hivyo nilipendwa hivyo hivyo na nikazaa watoto wote hivyo hivyo, lakini mimi nashukuru kwa upande wangu nilipendwa vile vile nilivyokuwa. Sasa nasema kwamba kwa yule ambaye anajikataa, aelewe Mungu alimaliza kazi yake, na kama alimaliza shukuru. Na bado nitakwambia pale pale, kila shetani ako na mbuyu wake. Kwa hivyo ridhika na kile Mwenyezi Mungu amekupa.
Lakini Bi Msafwari, huoni kwamba shinikizo linatoka sana kwa kina Rashid kuweza kujibadilisha?
Sidhani kama
Maanake kuna mmoja hapa amesema, Bi Msafwari,
Linatoka kabisa kwa kina Rashid. Si
kuna mmoja hapa amesema kwamba amezaa watoto wawili lakini sasa tumbo limeweza kupwaya.
Naam.
Sasa mme wake anamuuliza, na hilo tumbo lako litaisha lini?
ni ushauri tu, si kwamba anamwambia.
Sio ushauri, inategemea na jinsi unavyomwambia.
Tena huyo mume aelewe kwamba bado litazidi. Kadri anavyoendelea kuzaa na ananyonyesha, linaendelea kuongezeka vile vile. Halitakuwa vile ulivyompata likiwa msichana. Hata kama atajaribu, lakini kuzaa ni kule kule, unazaa, unaenda kunyonyesha, lazima shepu itaenda ikibadilika. Kwa hivyo nataka kumwambia huyu bwana aelewe kwamba kadri anavyozaa anaenda akibadilika, mabadiliko yanakuwa hata kwa yeye baba pia mabadiliko yanakuwa. Maanake huwezi kumaliza wanawake wote kwa sababu ya kwamba unaona huyu ndio unapendezewa. Wewe mwenyewe mwangalie yule yule wako ambao uko naye, maanake ndio huyo huyo ambaye Mwenyezi Mungu alikupanga naye.
Naam, labda pengine tuende kwa Miriam tuzungumze kuhusu hayo masuala ambayo anazungumzia Bi Msafwari kwamba anasema hii shepu haitupeleki mahali popote, maana kuna watu wengine watajaribu labda pengine waongeze na kuna wengine hawapendi walioongeza, wanapenda wengine ambao hawajaongeza. Kwa nafikiri mkisema wanaume wanachangia watu kujiongeza, wapo wanaume wengi ambao labda pengine wanapenda vitu tofauti. Kwa hiyo ilawama likielekewa kwa wanaume sidhani kama itakuwa sawa, lakini sijui unasemaje
Maanake Miriam anasema umri.
na shape pia. Tusikize Miriam unasemaje.
Mi naomba niwaambie ukweli kabisa, baadhi ya wanawake wenzangu leo hii unayekwenda kujibadilisha shepu, unayekwenda kujibadilisha ngozi, nikukumbushe tu kwamba kadiri umri unavyosogea ni kama gari.
Gari ukinunua mpya utaipenda, lakini kadiri miaka inavyozidi kwenda gari inachoka, lazima uipeleke service kila mwezi na kila muda. Mwisho wa siku unasema gari siitaki. Sasa tukumbuke kwamba wewe ni mwanadamu, si gari. Kwanza kabisa kwa wale ambao wanaotumia miili yao ili kujipatia kipato kikubwa ili aweze kutengeneza mwili wake, nikukumbushe tu, mwanamke yeyote ambaye unaniangalia, una wanaume watano sita. Wewe hata kama ni gari inachoka, mwanamke lazima ujitengenezee thamani. Mwili unachoka, hilo la kwanza. Lakini pia kuna swala la afya. Leo unapokwenda kubadilisha shepu yako, kwamba uwe na shepu na muonekano mzuri kwa wanaume, na ule msemo mimi napenda kuzungumza, unamfurahisha kiti shetani anakonda. Ina maana unamfurahisha kiti, kiti ni mwanaume, lakini shetani ni nani? Ni wewe mwanamke. Lakini mwisho wa siku unafanya nini? Unakonda. Upite sehemu wanaume wakuone kwamba wewe una umbo zuri, wakuone kwamba wewe una sura nzuri, wakuone kwamba wewe una ngozi nzuri. Mbona vitu vipo ambavyo vya kukufanya wewe ukawe na muonekano mzuri. Hata aina ya mavazi tu ukivaa inaweza kukutengeneza shape nzuri.
Naam, bila shaka Miriam anasema hata kuna aina ya mavazi, na pia amezungumza vitu vile vya kimsingi kwamba wakati utakapoweza kujibadilisha ujue kwamba kuna athari zake za baadaye za wewe mwenyewe binafsi, na pia vile vile kuna athari ambayo inaendana na umri wako unapokuwa unasonga, kuna matatizo ambayo utaweza kupita nayo. Lakini ifike mahali kwamba mwanamke uende kujiongeza, labda kuna dhana moja ya kwamba ameona bila kujiongeza hawezi dumu katika ndoa ama hawezi kupata mtu wa kuishi naye vyema katika ndoa. Nini atakana tufanye ili tuache wanawake kujisukuma zaidi kwa kujiongeza na kujibadilisha maumbile ili mradi tu na rangi, ili mradi na ngozi, ili mradi akapate mtu ambaye atamwambia wewe ndio nataka niishi na wewe kama mke wangu?
Na rangi pia.
Nafikiri ni mwanamme, unajua inatakana kama ni wewe mwanamme utakuwa unamweleza huyo mwanamke ambaye umempenda, au unajua vile mimi nakupenda vile ulivyo, na uguseguse uangalie kama ni masponji ama ni mwili wake yeye mwenyewe. Maanake kwa kweli hao wanaongezea, akitoa nguo usiku anatisha. Hakika nakwambia, kuna mmoja mimi nilikuwa nikimwona mwanamke anatoka kazini, yani mwanamke ukimwona amejaza vizuri akiingia. Kuna siku nakutana naye amefunga leso paka nikashtuka, nikageuka, nikamwangalia tena, ni wewe kweli? Yani maanake yani alikuwa tofauti. Sasa nasema ni heri wewe mwenyewe mume, wewe unamwambia mimi nakupenda vile na wewe unasema ukweli unatoka ndani ya moyo wako, nakupenda vile vile ulivyo. Lakini sasa kama utakuwa utakaa uanze kumbwadithia, mimi napenda mwanamke akiwa hivyo, hapo utakuwa unafanya makosa. Lakini ukimwambia nakupenda vile ulivyo na ukamsifu hivyo hivyo, sasa nazungumzia mimi yangu. Mimi kutoka zamani shepu ni hiyo hiyo, haieleweki. Lakini mume wangu nilikuwa nikimuuliza nimependeza, na ananiambia hivyo hivyo ulivyo, nilikupenda hivyo hivyo na hakuna siku nitakuchukia. Basi nasikia moyoni mwangu niko salama. Kwa hivyo nataka kukumbusha waume, ni wewe mume, wewe ukimwambia mke yale anayokupendezea kwake na ukimweleza akifurahi, maana sisi udanganywa na kitu kidogo. Ukifurahia vile umeambiwa, si utachukulia kwamba basi yeye anapenda hivyo na utaendelea tu kuwa hivyo, kama ni wa kukonda haya. Lakini nataka kusema kwamba hivi vitu vya kuongezea bado nitasema kwamba sivioni vikiwa na utukufu. Hebu tuweni vile vile tulivyo. Kama nitapendwa nipendwe, na kama sitapendwa Mungu ananipenda.
Lakini Bi Msafwari, si ni nyinyi ambao mnasema kwamba tuweze kujibidiisha katika masala ya kuwa na mme wako?
Kujibidisha sawa sawa mwanangu, nakusikia. Kujibidisha kule ni kujitengeneza mwili. Nafikiri unanielewa. Na ninaposema kujitengeneza sisemi kujibleach. Yaani mwenyewe wewe unajishikashika kama nikapoda kako, yani kwa mbali, yani usiwe tena wa kutisha. Manake siku hizi nataka kuambia wanaume, ukitaka kuoa usiende kutafuta mwanamke kwenye harusi ama kwenye party. Siku hizi wamegeuka, hata ukifika kwenye party utafikiri labda ni Waarabu na hata huwezi kujua mtu sura yake iko namna gani. Ni vizuri kama ni kutafuta mwanamke utafute labda ni wakati kumefiliwa mahali alafu uangalie, lakini hata kufiliwa pia siku hizo wamebadilika. Yaani wanawake wanakataa mpaka wanabadilika, wanakuwa rangi zingine hata hazipendezi. Sasa nataka kusema hivi, tusikimbilie kusema kwamba unafanya hivyo ndio utapendwa. Kuna vile vya kiasi. Hata bwana akikukuta wa kiasi pia ataelewa haya ni ya kiasi. Na kama ni yale ya kuzidi sana, basi ukifika umri kama wangu utakuwa kila kitu kinapochoka pochoka. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni mtu ufanye kiasi. Maanake sisemi ati kwamba mtu ajiachilie. Kujiachilia si vyema kina mama, ni mpaka ujishikeshike mpaka huyu bwana akitoka ofisini, kama ulibakia kwa mfano nyumbani, akija asikuone tofauti na wale anawaona Pale. Wakati tunapojiachilia sana ndio unakuta kwamba mwanamme anakuhepa polepole, manake ameona kwamba hukai sawa. Kwa hivyo Lulu, sisemi kwamba kwenda kuongeza makalio ndio kufanya kwamba ati mume kama ni kukupenda akupende. Kuna kule kujitunza mwanamke mwenyewe, hata ukavaa tu nguo ambaye si nguo ya gharama, lakini mwenyewe umeoga, unaambiwa jipake mafuta mazuri na si yale ya kusumbua. Mafuta tu tuliambiwa ni mazuri. Sasa kwa hivyo usipake yale ambayo yanasumbua, kisha utapendezea mume wako, lakini usijiachilie mpaka hata mtu hakuelewi kama ni mama ama ni baba ama umekaa vipi ndani ya nyumba.
Aya.
Eleweka. Nikizungumza kama ni baba, kuna wale wanawake anavaa short na t-shirt. Sasa baba atapataje appetite? Lazima uvae mavazi ya kike, hata mtu akikuona kuone unampendezea.
Kuna mmoja hapa Bi Msafwari anasema, Lulu, nakwambia mimi niliolewa miaka kadhaa iliyopita, lakini sikuwa nimebarikiwa vizuri eh. Mme wangu alikuwa anasema anaishi na mtu fremu tu. Ilibidi nitafute sindano ili niongeze sehemu zangu. Bi Msafwari, mama kama huyo namwambiaje? Ni Neli kutoka Kitale.
Sasa mimi sifurahi kwanza Lulu, haya ya kusema kwamba ati mtu amedunga shindano ndio aongezee, ndio vitu vingine ambavyo vinanogopesha. Hata heri uende kwa daktari basi umuulize ni vyakula gani nitakula vya kuongezea. Maanake kuna tunda lingine nimegundua juzi juzi, ukianza kulinwa wiki mbili utakuta wewe mwenyewe ukibadilika bila kujua, labda anipige simu aniulize. Lakini nataka kukuambia kwamba ikiwa ni masindano si mazuri, na hapo atashika leo kuna mwili. Je, ukija ukiyayuka itakuwa vipi? Ni heri amwelewe akiwa hivyo hivyo. Na bado nitasema mwanamume atakupenda hata ukiwa king'onda. Kama alikupenda atakupenda hivyo hivyo, bora tu amekupenda, amekupenda.
Lakini mmoja, Rashid kidogo, mmoja anasema kwamba kuna mtu aliniacha eti ameona mwenye hips kubwa. Ni kweli wanaume wana pressure watu kuongeza.
Labda tutaendelea kuchukua maoni kwa sababu pia najua kuna wanaume kwa sasa hivi kuna mtindo wa kwamba kila mwanamke anataka ajaribu awe na kile kiuno cha nyigu, kile kiuno cha nyigu kwamba ambacho kidogo ni kama ambaye kimebana kwa kiasi fulani. Nafikiri kwamba ni swala ambalo watu wengine hawajiongezi, lakini mtu anakuwa na mazoezini tu, anakuwa anafanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri tuseme kwamba wasijiongeze. Kuna wengine wanafanya vitu ambavyo haviathiri miili yao, lakini wanajaribu kutengeza umbo kupitia njia ambazo ni za sawa, mazoezi yafanye angalau mume afurahi. Lakini labda kidogo tupate kauli kutoka kwa Miriam pia vile vile kuhusiana na haya ambayo tunayazungumzia kwamba je, tunapoelekea wanawake watasema kwamba tunawaonea sana au umri nao pia vile vile lazima tuzingatie, maana kila kitu na wakati wake.
Afurahi.
Unajua, nizungumze kwamba Rashidi pamoja na Lulu pamoja na mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa, kuna kitu tunapaswa tujifunze katika haya maisha. Tunajifunza vipi? Unajua, mara nyingi sana tunaweka vitu ambavyo havina msingi, baadaye vinakuja kutuletea matatizo. Wanasema ujana ni maji ya moto. Nikisema ujana ni maji ya moto namaanisha nini? Watu wengi sana tunadanganyana katika watu wanaopenda kujichubua, watu wanaopenda kwenda kutengeneza shepu, watu wanaopenda labda yani mtu yuko tayari hata yani kwenda kutengeneza shepu ama kwenda kutengeneza umbo, lakini anasahau baada ya hapo kuna maisha. Maisha haya ninayozungumza ni yapi? Kwa sababu kama ni mwanamke, kwa sababu nazungumza hapa sana sana ni wanawake. Kama ni mwanamke leo hii kwamba unakwenda kutengeneza shepu ukiwa na umri wa miaka 27, miaka 30, lakini utafika miaka 35, miaka 40 na miaka 45 na maisha hayarudi nyuma, yanakwenda mbele. Tuangalie madhara yake ni nini. Kwa mfano, unaweza ukaingia ndani ya ndoa. Tukiachilia mbali, usipoingia hata ndani ya ndoa, unaweza ukawa na maisha yako, lakini kuchuja ni lazima. Hata mimi Mariam nilikuwa msichana, lakini sasa umri ndo unaenda, ukiniangalia tunajua kabisa kwamba huyu umri ndo unakwenda. Watu tunashindwa kufikiria mbele, tunaanza kufikiria hapa, alafu mwisho wa siku panakuja kutokea tatizo, tunaanza kukumbuka ningejua. Huwa haimwachi mtu salama.
Miriam bila shaka anasema kwamba laiti ningelijua wayemwachi mtu salama. Kwa hiyo kabla ifike wakati huo kuwa jinsi ulivyo. Lakini wakati mwingine pia Bi Msafwari, tunazungumzia kwamba wanaume wanatoa shinikizo na pia wanawake wakati mwingine wanafikiria kwamba labda wengine wamefaulu kwa sababu ya, unajua kuna mwanamke anaweza angalia tu rafiki yake akaona kwamba huyu alipata mchumba, huyu alipata mchumba kwa sababu ya maumbile fulani.
Wacha na mimi nifanye hivi ili na mimi niweze kupata mchumba. Nafikiri pia kule binti amesubiri sana kwamba na mtu njoo tuishi katika ndoa, amekata tamaa, mwisho anaanza kutumia njia ambazo sizo, akiamini kwamba labda wenzake wamekubaliwa kwa sababu ya kitu fulani. Nafikiri pia hilo suala la kwamba watu wawe na subra, wawe na uvumilivu ni suala moja ambalo likizungumziwa labda tutaondoa hii dhana ya watu kujiongeza ili wapate wachumba ama wadumu katika ndoa zao.
Ndio hapo nasema ni vizuri mtu kujiamini yeye mwenyewe na kuwa vile vile alivyo. Lakini wakati tunaposema hii kuigiza, waenda kuigiza mtu huku kuigiza kusema kwamba ninaigiza kwa sababu yule alipata. Je, yule akija akikuchukia akwambie mara ya kwanza nilikuona ukiwa hivi na hivi umenibadilikia, sitakuwa ni hasara. Kwa hivyo haina haja ya kumwigiza mwenzako vile alivyo. Mimi nasema ukimpata mtu muonyeshe, akuone, akujue vile vile ulivyo. Haina haja ya kujificha alafu ndio kesho uje huyu bwana aje aseme kama ningelijua. Sasa jambo la kufanya ni uende vivyo hivyo. Lakini Rashid, hapo niko kukujibu na kwambia tusipende kuigiza, si vizuri kuigiza mtu vile alivyo. Nenda na vile vile ulivyo wewe mwenyewe. Inatupasa tuwe vile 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 ulivyo. Kama atakupenda atakupenda. Wakati utaona kama anageuka utamwambia ulinipenda vile vile nilivyo. Kwa hivyo ni vyema usijibadilishe.
Bi Msafwari, una yapi ya kuzungumzia kuhusu wale wanaume ambao mko nao ndani ya nyumba lakini hawana lugha nzuri ya kukosoa wewe kama mke wake? Labda nakwambia tumbo lako liko kubwa, yani maneno ya kutupatupa tu ili mradi tu akuudhi, lakini kuna njia mzuri ambayo yaweza kukukosoa.
Ni aweza kukueleza ni kukosa heshima, kwa sababu mwanamume anatakana tu azungumze maneno ya kumtia mke wake moyo.
Lakini kama mtu shazoeana naye
Lakini hata kwa mfano akikwambia hapa mmezoeana, lakini kuna njia, unajua wajua Rashid, tunaambiwa kila kitu uwe na hekima.
na ni mke wako sasa.
Yaani unatumia hekima ya kumwambia yule mwanamke, wajua nimeona mke wangu hii, hata kama ni mwende wote pamoja, mpeleke ukijua kwamba kuna kitu fulani nataka kipungue, mwele, nataka mke wangu hapa mahali papungue, hapa nipendeze. Lakini ukianza kumzungumzia kama kwamba labda yani kama kumgoa, ni kama kuna mwingine unamwona mahali mzuri kumshinda yeye ndani ya nyumba, na uelewe huyo ni
Mke atajua tu umepata mahali kwingine.
atajua. Wajua mtu akijua, tutazungumzia, tutaweka hii topic. Ukitaka kujua mtu ambaye amepata mtu mwingine utamjua vipi? Mambo ni kama hayo. Badala ya kuambia na hekima, anakuambia katika njia ambayo hata si nzuri, yani mpaka usikie umevunjika moyo. Na alikupenda yeye mwenyewe akakuwa akakuweka ndani ya nyumba. Kwa hivyo la kufanya ni ile kwamba hata anapokuambia jambo la kuona kwamba anakuvunja moyo. Na kuna kitu kingine nipenda kuambia wakina mama wanielewe. Wakati mwingine kunaweza kukaingia tu kashetani tu ndani ya nyumba, unakuta kwamba kila jambo unaloambiwa ni kama unachapwa wa kuchapwa. Hata kuna wengine husema tafadhali nichapo kuliko vile ninavyoambiwa. Unapoona ukigundua kama kuna kitu ambacho unakiona si cha kawaida, mwambie Mungu, huyu tulipendana tukiwa sawa na baba, singeomba haya matamko ambayo ananitamkia anitamkie. Na utakapomwambia Mungu mwenyewe pia atayaondoa. Maanake wengine itakuwa ni tabia na inaendelea. Kwa hivyo Rashid, ningependa kusema kwamba matamko kama haya si Lulu mwanangu. Ningependa kusema haya matamko si mazuri. Matamko ya mume ni uwe na hekima unapomwambia mke kitu ambacho hakikufurahishi, hapo ndio mapenzi yanakuwa. Lakini unapozungumza kwa hivyo mapenzi yanatoka.
Na je, tuzungumzie wakina Rashidi ambao pia nao wanajichubua. Maana wapo kina Rashidi ambao wanajichubua ili angalau nao wawe na muonekano tofauti, kwa sababu tusimgala muue haki yake, tusiangalie tu upande mmoja wa wanawake, hata wanaume wapo ambao wanakwenda juu chini ili kubadilisha muonekano angalau na wao wakafaulu maishani.
Na hao pia. Kwanza hao ndo Kwanza hao ndo wanaotisha zaidi. Tisha kabisa, tena nasema ule ukweli, wanatisha. Tisha kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba wanaonekana katika njia nyingine ile ambaye hata ukaangalia, jamani mimi nasema hizi dini zilikuwa zimewekwa zitusaidie.
Sasa Bi Msafwari, nitakuuliza swali. Bi Msafwari, nitakuuliza swali.
Naam. Yeah.
Wakati tukizungumza kuhusu wanawake kujiongeza, mlisema wanaume ndio wanachangia.
Yes.
Je, unapomwona mwanamume naye anajiongeza kujichubua, nani anachangia?
Ni akili zake zimemtuma.
Sikiza nikwambie, huyu mwanamume sijui atakuwa kama akili zake ziko nusu, manake unajua mume ni mume hivyo hivyo alivyo. Ushawahi kuona mume ukaona mume sura mbaya mpaka anaogopesha, lakini mwangalie mke wake, utakuta ako na mke mrembo, na yule mwanamume hata haoni ile sura mbaya, anaona yule bwana manake alimpenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo nataka kuambia waume, mwanamume anapojibadilisha akaanza kujipaka vitu hata kama kwamba ndio apendezee, anatisha. Yaani wacha nizungumzie hivi, mwanamume jambo lolote la kumuonekana kwamba anaelekea mwelekeo wa kimwanamke, Hata nafikiri kwa dini haimpendezi Mwenyezi Mungu. Si kwa Waislamu wala Wakristo, si jambo la kumpendeza Mungu. Kwa hivyo unapoona mwanao ndani ya nyumba ameanza kuwa ataka kuonekana kama mwanamke, wewe kama baba ama mama, keti na mtoto umwambie huu muonekano siutaki kabisa kabisa. Unapoona muonekano wa kisichana ukatae mapema. Kwa hivyo nitasema kwamba wakina baba wale ambao wanapaka waonekane kama wanawake, hata kama ni mwanamke anapoolewa, hatapendezewa na mwanamume mwenye anafanya yale anapaswa mwanamke kufanya.
Naam, kuna mmoja hapa Lulu anasema kwamba mwanamke wake anajaribu, na labda nitaeleza maana nikitumia lugha ya Kiswahili utashindwa kuelewa, kwamba anajaribu kwamba kidogo awe na kama vile vijishimo kwenye mabega.
Yes.
Anasema kwamba anapenda sana ile pose ya kwamba ni kama ukimwona ni kama
Ndio, kwenye mashavu.
Collarbone.
amekauka, lakini ndio fashion hivi sasa iko kwa wanawake kwamba ipo kwa kila mwanamke anajaribu hawe na umbile la namna hiyo.
Kwa wanawake wanaume.
Anasema kwamba hilo linapendeza, analisifu, anasema hilo lina akashifu, anasema linapendeza mno.
Sasa lile linapendeza, basi ni upate mtu mwenye yuko nalo. Lakini sasa kama hana ndio useme kwamba sasa kwa sababu hana nataka liweko. Nasikia watu wakifariki ndio wengine huenda wakasema nataka mtu wangu marehemu umfanye aonekane hivyo, na vile utakavyosema atafanywa. We uko hai, wale walioumbwa waliumbwa wakamalizika. We kwa nini pia naye wataka uigize vitu vile ambavyo basi kama ni kutafuta tafuta, na kama unajua unapoomba Mungu nipatie mke ambaye ako hivi, utapata kile ambacho unakiomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vile vya kutafuta mimi hata sivioni vikiwa sawa.
Bi Msafwari mmoja hapa anasema Lulu wangu anapenda mpango wa kando mwenye dreads na hips kubwa. Huwa inaniuma sana. Sitasema jina lake lakini kutoka Kitale. Kwa hivyo unamwambia huyu msichana kutoka Kitale nini? Yeye pia afuge dread?
Si kwamba amwigize vile huyu alivyo. Na kweli umesema kuna wengine wanaigiza waonekane.
Manake hivyo ndo bwanake anavyopenda kwa hivi sasa.
Anapenda, lakini sasa kama kwa mfano sasa alipenda awe na dreads, anaweza kuwa nazo. Je, kama mwili hana anaweza kuwa nao? Unajua inakuwa ni vigumu kusema kwamba utaigiza mtu uwe kama vile vile yeye alivyo. Namwambia tu yeye aendelee kumuelezea na amuulize basi, mume wangu unapenda kama nizo dreads, sisi zinatengenezwa tu ni mara moja. Lakini sasa kama ni mwili labda hana, ataupata vipi? Vile vile alivyo ni aridhike na vile alivyo. Lakini kwa hivyo wasijaribu kusema kwamba okay basi nitafanya hivi kwa sababu ya mume wangu, tutaharibika tukisema tunaigiza. Na unajua hao wanawake wengine wanaofanya hivi, anafanya kwa sababu ya kumvutia labda yule, ama anatafuta pesa. Wewe watafuta pesa na mume wako uko naye. Ni wewe ukazane mume wako atulie ndani ya nyumba, lakini usijaribu kuigiza yale anayefanywa na mtu. Kuna mengine atakuingiza mahali ambapo si pa kuingia.
Na bila shaka tunasema kwa kweli tumeweza kuelimika Bi Msafwari, lakini pia ushauri utakaobakia ni kwa wazazi, kwa sababu unaweza kuna wazazi wengine binti amekuwa anaona mama yake amejiongeza, anaona shangazi yake
Asante.
Lakini wanaume pia siku hizi wanajiongeza, mbali na kujichibua.
amejichubua.
Bi Msafwari, kuna dawa watu wanakunywa, wanaume wanakuwa na kifua kikuu.
Waongezeke. Sasa ataongezeka, wao wanaongezeka wapi Lulu sasa?
Sasa akifika miaka 50 unaona ukweli wa mambo.
Semi kitu, maoni ni mengi, lakini kuna mambo yale ambao labda pengine yako kinyume na maumbi na labda na ubinadamu, ya kwamba uende ukatake kuweza kujiongeza, labda tunaweza kuyafokea, lakini yale ambayo unaweza kuyatafuta, kama unasema kwamba anakwenda akataka kutitimua misuli, kama unaona kwamba inakupendeza fanya tu, ile mradi wewe mwenyewe unajua nini unatafuta, lakini yale ya kujichibua ngozi na nini, kwa sababu wapo watu ambao wako hospitalini wanataabika. Kuna wengine wakitembea siku hiyo kwamba ni fashion, avaa miwani, lakini si kwamba anavaa kwa kupenda, lakini hali si nzuri kwa sababu alichibua ngozi na hivi sasa anataabika. Kwa hiyo tuwe ni makini, watu wanapenda vitu tofauti na vile ambavyo unavyofikiria wewe. Ndio maana katika zile methali wenyewe wanasema kwamba ukitaka kuweza kumpiga nyani usimwangalie sura. Itafakari sana hiyo methali, utajua wazi kwamba kila mtu anajua anachopenda katika moyo wake.
Lakini mimi nikuambia tu wanaume waache kushinikiza kina dada kujibadili maumbile. Manake wengi wanafanya hivyo, wanakuambia kwamba nimemwona mtu fulani anapenda kitu fulani, kwa hivyo nafanya kitu fulani.
Lakini pia ukitoka naye sehemu kama ana umbile ambalo Mungu amempa natural, inapendeza pia. Pendeza, furahisha macho na furahisha watazamaji.
Tumemaliza. Kwa heri mtazamaji, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema.
Naitwa Rashid Abdalla, ni yake mahali.